Unawekeza, siku hizi tunatumia neno kuwekeza. Unawekeza, unamsomesha mtoto, unamsomesha mtoto, baadaye unaanza kupata mavuno, Mungu anambariki. Unamlea mtoto, baadaye anakufaa, hayo ni mavuno, Mungu amekubariki. Unafanya kazi nzuri, unapandishwa cheo, hayo ni mavuno. Unapata mke, mnazaa watoto, yale ni mavuno. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Tunaweza pia kutumia mfano wa mzazi anayemfundisha mtoto wake kulima. Mtoto anapoweka mbegu ardhini, anaweza kutaka kuchimba siku hiyo hiyo kuona kama imeota. Mzazi atamwambia subiri, mbegu inahitaji muda. Hivyo ndivyo ilivyo katika maisha ya kiroho. Kuna maombi tunayoyaomba leo, lakini majibu yake yanaweza kuja baadaye. Kuna watoto tunaowalea leo ambao matunda ya malezi yao tutayafaidi baadaye. Kuna kazi nzuri tunayoifanya ambayo huenda hatuoni matokeo yake mara moja. Msimu wa mavuno unatufundisha subira na matumaini katika maisha yetu. Subiri. Wapendwa, tunapoadhimisha sherehe ya mavuno, tusikumbuke tu mahindi, mpunga, alizeti, maharage au mazao mengine tuliyopata. Tukumbuke pia mavuno ya familia, mavuno ya afya, mavuno ya elimu, mavuno ya watoto, mavuno ya kazi zetu, mavuno ya kiroho na mavuno ya amani katika jamii. Kuna mtu mwaka jana hakuwa na kazi, lakini mwaka huu Mungu amempa kazi. Hayo ni mavuno. Kuna aliyekuwa anasumbuliwa na changamoto nyingi, lakini sasa anaona mlango wa matumaini. Hayo pia ni mavuno. Kama Wakristo, sherehe ya mavuno inatupa nafasi ya kujiuliza, tumemzalishia Mungu nini? Katika Yohana ile 15 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana. Mungu anatazamia pia mavuno ya kiroho. Anataka kuona upendo, anataka kuona msamaha, haki, uaminifu, huruma, uvumilivu na huduma kwa wengine. Bali pia aliombe mavuno ya roho za watu. Bwana Yesu asifiwe. Sio mahindi tu. Mkulima anaweza kuwa na ghala lililojaa mahindi, lakini moyo wake ukawa umejaa chuki, wivu, kutosamehe. Kwa upande wa mali ana mavuno, lakini upande mwingine wa kiroho hana mavuno. Hana mavuno. Moyo wako, moyo wangu, mioyo yetu imejaa nini? Mavuno ya kweli yanapaswa pia kuleta moyo wa shukurani, moyo wa upendo na ukarimu kwa Mungu wetu. Kwamba tumefanya kazi, lakini Mungu ndiye anayebariki kazi zetu. Tumepanda, lakini Mungu ndiye anayekuza. Tumelima, lakini Mungu ndiye anayetoa mvua na jua. Tumevuna, kwa hiyo tumrudishie Mungu shukurani zetu. Leo tuje mbele za Mungu kwa furaha, kwa shukurani. Narudia jambo hili. Ona mtu mwingine haelewi. Anasema mavuno Bwana, tunawafaidisha tu wachungaji. Mimi hapa sipigi debe kwa sababu sifanyi biashara, si ndio? Nafanya biashara ya imani na Mungu, na ni wajibu wangu kuwafundisha kumshukuru Mungu. Jana nilikuwa nawaambia wale wa Efeso, ni vizuri kwamba umetoa moyo wako kwa Mungu, ni vizuri sana, lakini je, mali zako Mali zako umetoa kwa nani? Kwa sababu usipozileta madhabahuni unaziacha bila ulinzi wowote. Jana mchungaji alikuwa ananiambia kuna mtu mmoja alikuwa amedhamiria, alikuwa wameahidi katika nyumba yao kwamba huyu kuku jogoo mkubwa tutampeleka viumbe hai. Ilipofika sema hivi, huyu jogoo si 10,000 tu, bora nipeleke 10,000. Alipoleta 10,000 kuja kurudi nyumbani, enda kukuta pale joka kubwa limeuma kuku karibu 50. Aliniambia mifano miwili, sio na mfano mwingine. Mchungaji nikumbushe basi. Ng'ombe, unaona? Na mwingine hivyo hivyo asema natoa ng'ombe huyu. Kwenda kule ng'ombe sio amekula majani gani? 30. Ng'ombe 30. Yaani kutoka kuwa tajiri yule wa kienyeji akawa kapuku wa kutupa. Tunapotoa mali zetu kwa Mungu, tunaunganisha mali zetu na roho zetu pia kwa Mungu, na sote tunapata ulinzi kutoka kwa Bwana. Usiache kufanya hivyo, na naamini leo tutamtukuza Mungu kwa mavuno yetu. Bwana tubariki, alibariki neno hili na tubariki sisi sote. Amen. Kapu lako la akiba litakapopungua, uwakarimu wenzako wasafiri njiani, hayo yatawaosha safari. Tuimbe vizuri.